Kwa majina ya kikazi ninaitwa mrakibu wa polisi Doriki Mipango. Hayo ni majina yangu ya kikazi, ama kuna wengine wanaelewa kwa namna nyingine ni Superintendent of Police. Niko mkoa wa Tabora pale, niko kitengo cha polisi jamii mkoa. Kwa nafasi nilionayo ni msaidizi mahali pale wa kitengo cha polisi jamii mkoa wa Tabora. Nimekuja kwa niaba ya kumwakilisha afande kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora. Na nipende kuambia tu kwamba kanisa halisi ya kwamba serikali iko pamoja na kanisa, kwa sababu tunatambua bila chanzo halisi Mungu muumba hatuwezi kutoboa.
Ongeza makofi mengi Bwana kabla shangwe ng'ombe. Ongeza makofi mengi Bwana. Ongeza makofi mengi.
Hakika hizi shangwe na nderemo ni kwa sababu ya amani tulionayo Tanzania. Na bila Mungu ambaye ni chanzo halisi cha uzima wetu, hatuwezi tukakusanyika kwa amani na kufurahi namna hii. Naomba niseme nilionayo kwa sababu nimekuja kwa heshima ya chanzo halisi. Lakini pia dunia na Tanzania na ulimwengu mzima ujue ya kwamba bila muumba hakuna mafanikio, hakuna ushindi.
Imekuwa
Kabisa.
Yes.
Na ninasema hivi, dunia ijue ya kwamba hata kama tuna mabomu, tuna mizinga, tuna risasi, lazima muumba wetu atangulie mbele.
Piga makofi mengi kwa chanzo halisi Bwana.
Sikia niwaambie, sikia niwaambie, zipo nchi kubwa sana duniani zina maboma mengi sana, zina Afande kamanda, nikaupokea nikasema ninakwenda hata kama sina nguo nyeupe zote, lakini nitachukua shati, nitachukua shati, nitachukua shati angalau nifanane fanane, nifanane fanane, nitachukua shati hii hapa, nifanane fanane, nifanane fanane. Makofi na vigelegele kwa Mungu, kwa chanzo halisi. Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa ufalme, Mungu wa uzima, Mungu wa baraka, uhai, uzima. Imekuwa naenda kumaliza. Mimi huwa ni mwinjilisti. Siku moja nilienda hapa kwa mama moyo safi, nilienda, walinipenda wakanifurahia, kwa sababu mnatupenda na mnatufurahia, na sisi jeshi la polisi na serikali tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda. Sikia, sikia niwaambie, na kama atakuwepo mtu, kama atakuwepo mtu anayeniona kwenye vyombo vya habari akasema afande Mipango leo ameasi, mimi ninajua Mungu aliye hai ndiye ambaye kila kitu cha Mungu. Atukuzwe Mungu muumba mbingu na nchi. Mimi sikia, sikuja hapa ili nitangaze dini yangu. Nimekuja hapa ili nipate moyo. Moyo, moyo safi, moyo safi. Na ninajua, sikia, nienda kumaliza, na ninajua hata kama sisali hili kanisa, lakini alichokusudia Mungu kilicho chema cha baraka na uzima na uhai, ninaamini kukipokea kwa uwezo wa Mungu. Yes. Sasa ninaomba vazi jeupe na mimi nalipenda. Sikia, moyo sasa ananiambia vazi jeupe nimepata. Kwa hiyo siku nyingine nikija, nataka na mimi niwe nimevaa jeupe. Na siku nyingine nikifanikiwa kuja, ikiwapendeza, nipeni ka nafasi niimbe. Mimi ni mwimbaji pia. Mimi ni mwanamuziki kwa ajili ya Mungu aliye hai. Na humu nyimbo ninazo, ila flash sijaja nayo, lakini ziko humu nyimbo za jeshi la polisi na za kumtukuza Muumba wetu aliye hai. Kwa hiyo kama nafasi itapatikana na kama kutakuwa na waya wa kuchomeka kwenye simu, maana flash sijaja nayo, mkinipa nafasi nitaimba. Kama haitawezekana, wakati mwingine Mungu akinipa nafasi nitaimba.
Wakati mwingine
Halafu napenda kucheza, ninaruka kabisa, ninaruka, ninaruka, ninaruka. Asante sana. Mungu awabariki sana, nawapenda sana.
imekuwa. Ongeza makofi mengi kwa fedha halisi Bwana.
Ni la sio la. Bila chanzo halisi sio mzinga, sio bunduki, ni chanzo halisi kwanza. Piga makofi mengi kwa chanzo halisi.
Tuwe na amani. Kwa hiyo niseme hilo, jana nilikuwa nimefika hapa asubuhi, nikasema ishara, nikampigia mama yangu simu kwamba niko Dar es Salaam. Lakini ninalopenda kusema, jana mimi nimezaliwa katika kanisa hili kwa sababu moja.
Ongeza makofi mengi kwa chanzo halisi bwana.
Nilipofika wananiambia karibu chakula, nilienda nilikula. Lakini niliimba kimoyomoyo, happy birthday to you. Nimezaliwa tarehe 8 ndio nimefika. Kwa nashukuru sana jana nimezaliwa hapa. Napenda kupongeza kwamba niseme kitu kama alichosema afisa wangu wa polisi, kazi ni ngumu, lakini uimara tulionayo tuendelee kuliombea taifa letu. Mungu ni mmoja tu na moyo ni mmoja tu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Nadhani mara yangu ya pili kabisa katika kanisa hili. Nipende tu kusema Baba halisi viongozi anaoteua kwenda kusimamia mikoa hajakosea.
Imekuwa.
Labda na kaka yangu aliyenivuta mpaka kulitambua kanisa hili, ningependa tu asimame apungie mkono ili nijue ni kwa nini nilifika hapa na naye alinileta hapa, ili atakaposimama nitoe salamu zake zilizotoka nazo Njombe. Kakaangu simama, ndugu yangu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, vijiti alivyowakabidhi hawa ndugu zangu kutoka nao Njombe ni vizito, lakini walivipokea. Alipoandaa nao mkoa huyu si vyepesi mpaka tulipofika hapa. Kwa hiyo nipende kusema viongozi wa serikali na viongozi wote mpaka kuamini kanisa hili ni hai na alipo kwa mabaya, alipo kwa mema. Nitoe pongezi kwa ndugu zangu hapa.
Imekuwa. Imekuwa. Imekuwa.
Kanisa halisi, nawashukuru sana.
Imekuwa.
Nipende kusema tuendelee na upendo na amani kwa kila jambo. Niwapongeze ndugu zangu.
Imekuwa. Ongeza makofi mengi kwa chanzo halisi.